Safari imekuwa ndefu sana na hatimaye sasa tuko boda hapa, muda sio mrefu tunaondoka kuelekea Kigali kule. Unazungumziaje safari na kufika kwenu hapa kuelekea kule Kigali?
Kwanza kwa kipekee lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kufika salama mpaka sasa hivi. Tumetoka safari ni ndefu. Tumeanza Dar es Salaam katika makao makuu ya Young African. Tumetoka mikoa mbalimbali, tumefika kama tumepumzika, tuko hapa boda ya Rusumo na sasa tunaendelea na safari ya kwenda Kigali. Lakini jambo moja la msingi kuliko lote, safari mazumuni yake makubwa tu ni kwenda kusapoti timu na kurudi na matokeo. Haitakuwa kitu chochote cha maana kama msafara wa watu karibia 3500 tunatoka Tanzania tunaenda Kigali alafu tusipate matokeo chanya. Ndio maana kwa kipekee hii inaonyesha deni kwa viongozi pamoja na wachezaji kuonesha kuwa sisi tuko nyuma yao. Na hii nakwambia ndugu yangu Juma, mwaka huu ni halali yetu, na kama wachambuzi wengine wanavyosema, mara ya mwisho Yanga kucheza robo finali kwa mujibu wa Jemedari Said alizungumza, mara mwisho Yanga kucheza robo finali ni mwaka 98. Sasa tunataka tuvunje ule utaratibu wa timu za Kitanzania kuishia klabu bingwa robo finali. Simba wamejitahidi ndani ya miaka mitatu hii, wamejitahidi tu wameishia robo finali. Sasa sisi tunataka tuvunje huo mwiko, twende nusu finali mpaka finali klabu bingwa msimu huu. Na hiyo tuna kila sababu. Kama CAF walitemu katika timu bora Afrika katika timu 10, shirika la takwimu na historia ya HFF wametoa hizo takwimu kuwa Yanga iko tuko nafasi ya 3 barani Afrika. Kwa tafsiri yake sisi ni miongoni mwa timu 3 bora ambazo zina uhakika wa kugombania kombe kubwa la klabu bingwa msimu huu. Na katika ukanda wa CECAFA sisi nafasi ya kwanza. Kwa tuna kila sababu, kama mtu nafasi ya kwanza una sababu gani au unashindwa nini kwenda mbele zaidi? Ndio maana tukasema msimu huu ni zamu yetu, ni halali yetu. Tumefanya mashindano ya CAF msimu uliopita kombe la shirikisho, tumefanya Wonders na klabu bingwa msimu huu. Tutafanya jambo la kubwa sana kuliko msimu uliopita. Kwa kipekee wa Tanzania, kwa kipekee Afrika Mashariki. Hii ndio timu yenu na hii ndio tunu ya nchi yenu. Hii ndio tunu ya Afrika Mashariki. Iombee timu, itafanya mambo makubwa sana msimu huu. Tuna kila sababu. Msimu huu tupo Ligi Kuu Tanzania Bara tunaongoza. Hatuongozi kwa bahati mbaya, tunaongoza kwa ubora. Tuna pointi 6 na magoli 10. Kwa maana yake hakuna timu ambayo ni timu bora katika msimu huu Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano ya CAF. Ndio maana CAF wakatuona sisi wakubwa, wakatuambia tunaanzia ugenini. Hatuanzi ugenini kwa bahati mbaya kwa sababu ukubwa. Yanga nafasi ya 14 barani Afrika, alafu nazungumza ile meki nafasi ya 27. Ni vitu tofauti. Yanga ni next level.
Lakini hata Simba ambao mnasema wanasema wao wameshafika mara 4 huko robo finali imekuwa kama ni kama kunywa maji kwao tu, lakini ninyi kama deni kwenu leo mnasema nyinyi ni wakubwa.
Kwanza ukisema amefika robo finali mara 4, ni lazima uangalie njia alizozipitia. Na huu ni mjadala ambao tufanya kitaifa. Ukiangalia kuanzia 2018 kabla ya CAF hajafanya marekebisho 2016, kuanzia 18 marekebisho ambayo Simba njia zilizopita kuingia hatua za makundi. Unaelewa sijui 18 anamtoa Nkana, Nkana kopo sio giant. Unaelewa sijui 19 anatoa na Udisongo. 20 anaenda kuwatoa nani? Kuwatoa Nigeria wale, si ndio? No, FC Platinum. Sio wakubwa. Unaelewa sio? Njia ambazo kwa anapita Simba kuingia hatua makundi alikuwa njia ngumu zaidi kuliko njia ambayo kwa pita Yanga. Na ili waweze kuamini kama hivyo, kwa mfano Simba kwa ikiingia makundi, akikutana giant yoyote ambayo unamjua barani Afrika, giant yoyote, yani ukifanya hetu ile alikuwa anaondolewa. Kwa mfano 2018 katika kundi lake yuko National Ahly, si ndio? Alikuwa anaenda kuwa bingwa. National Ahly akutana na Simba hapa moja, kule ipigwa chuma 5. Yani ingekuwa knockout anaondolewa. 2016 kwa ameondoa tu ya kwanza na Udisongo, achana hiyo. 2020 tena unakuta katika kundi lake anakutana na Giant ambao tunazungumza Giant kwa ambao barani Afrika, ambao anaenda robo finali anashindwa kumuondoa Kaizer Chiefs. Lakini achana hivyo 2021 anaenda kombe la shirikisho. Ndani ya shirikisho mule ambao kutana na Giant, kundi yake yuko AS Berkane. Hapa Taifa 1-0 kwa pigwa chuma 2. Ingekuwa knockout Simba anaondoa. Lakini alivyoenda anaenda robo finali kukutana na Giant anaondolewa. Si umeelewa sio? 18 robo finali kukutana na TP Mazembe. Hapa bila bila, kule apigwa chuma 4-1. Umeona hiyo? Kwa njia za Simba ambazo kuingia tu ya makundi au njia za Simba kuipia robo finali inaonekana mkubwa, unapokutana na Giant unamuondoa. Msimu uliopita ambao na kuzungumza kombe la shirikisho, walikutana na ASEC Mimosas Taifa hapa 3-1, kina Banda anafunga magoli, kule anapigwa chuma 3. Yani ingekuwa knockout Simba anaondolewa. Kwa Simba hawezi kuwa giant ili barani Afrika ili uweze kuwa giant unapokutana na giant unamuondoa. Yanga msimu uliopita anakutana na TP Mazembe. TP Mazembe alikuwa ni Ni mtu mkubwa barani Afrika, si ndio? Ana vikombe vitano barani Afrika.
Hapo mlikuwa mmeshaondolewa tayari kwenye klabu bingwa.
Of course, kwa hizo ni njia, nikupo ni Mungu ambaye alisema bana unaondoka na klabu bingwa lakini wakwaje? Hiyo ambayo ametuondoka kwenye klabu bingwa ujue jinsi yake kwa bora. Kwanza tuzungumze TP Mazembe. TP Mazembe alikuwa ni mkubwa barani Afrika, ambao mara mwisho Simba, so Simba tu timu za Tanzania hakuna ambaye amefunga TP Mazembe zaidi ya Yanga, kampiga nje ndani. Achana na hivyo, umesema msimu uliopita tumetoa kabingwa, tumetoa na Al Hilal. Al Hilal kwa kuna kundi katika timu nne. Yuko Mamelodi, yuko National Al, wako Al Hilal, yuko na Kotoni. Umeelewa sijui? Al Hilal ya Sudani ana katika kundi ana pointi 10. Umeelewa sijui? National Al ndo anafuatia, afu wa kwanza ni Mamelodi, alikuwa na pointi kama 14 kama sijakosea. Umeelewa sio? Huyo ambaye amemtoa Yanga alikuwa na pointi 10. Huyo mchukue mwenye pointi 10 ambaye amemtoa Yanga, mweke katika makundi mengine yote yale. Alikuwa anaenda robo finali. Si ndio? Huyo pointi 10 ukimchukua katika kundi la Simba, Simba yuko na Rivers, yuko na Waganda. Simba alikuwa na Simba mwenyewe, alikuwa na Raja Casablanca, si ndio? Alafu alikuwa na Horoya. Si ndio? Simba ameenda robo finali na pointi 9. Kwa Simba ungemchukua katika pointi 9 katika kundi lolote, alikuwa aende robo finali. Tafsiri yake ni nini? Kwa maana yake alikuwa ni kundi dhaifu na yeye alikuwa ni mdhaifu. Alimtoa Yanga, ungemchukua katika kundi lolote anaenda robo finali. Kwa Yanga alikutana na Kigingi ambaye alikuwa ni mkubwa, na katika kundi lake ambao amekutana ni wakubwa. National nimekwambia ndio bingwa, nimekwambia Mamelodi anaishia nusu finali, sio mtu mdogo. Katika kundi la Simba wale wote wale, hamna yote ambaye ametoboa kwenda nusu finali. Wote waishia robo finali. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kundi la Simba ilikuwa ni kundi dhaifu. Raja Casablanca mwenye pointi 16 aishia robo finali, Simba ambaye aliishia robo finali. Kwa uwezo kwa sadifu kwa Simba kwa ni bora, hapana. Lakini hata hivyo alivyojitahidi kwenda robo finali, alikutana na Wydad Casablanca. Wydad Casablanca msimu uliopita katika mashindano alikuwa ni bingwa klabu bingwa, alikuwa ni bingwa Morocco, alikuwa ni bingwa FA. Unaelewa sijui? Huyo Wydad ambaye anamtoa Simba kwa penalty msimu huu kapoteza ubingwa wa Morocco, kapoteza ubingwa wa shirikisho, kapoteza ubingwa wa klabu bingwa. Kwa Wydad ambao kutana na Simba msimu huu ulikuwa ni dhaifu, ndio maana wenyewe walifukuza makocha hawa wawili. Ndio wenyewe katika mtandao wa Boto wa kule Morocco wamezungumza. Walisema Wydad ya msimu uliopita ndio ilikuwa ni mbovu kuliko Wydad ya miaka 30 iliyopita. Sio mimi wenyewe. Sasa kwa Simba, maisha ya Simba ndani ya hii miaka hii minne ya corona na msimu ambao umepita, sio hawakupita njia ngumu. Ndio maana CAF nimekwambia, CAF ametoa nini, shika takwimu ametoa. Yanga tuko nafasi ya tatu, sio kwa bahati mbaya. Yaani tu deserve. Tumechukua ligi kuu, tumechukua FA, tumecheza finali. Finali tumeondolewa kwa kikanuni tu. Yaani ukiambiwa leo Super Cup inachezwa Agasti Saudi Arabia, kwa alistahili kwa atakuwa acheza Yanga, si ndio? Lakini kanuni ikamuondoa Yanga, aenda kucheza Usma na National Al. Kwa hiyo ndio ubora, yaani ubora duniani, kokote duniani ubora. Ubora unapimwa kwa makombe, ubora upimwa kwa renki. Ubelgiji inaweza kushika nafasi ya pili duniani, lakini hana kombe chochote. Brazil mwenye vikombe vitano duniani unaweza kuambia kuna nafasi ya 4. Kwa ubora duniani wanapima kwa vikombe. Ndio maana CAF wamesema kuna zile timu achievement duniani barani Afrika ziko 50 tu. Usman ndo ameingia msimu huu.
Asante sana.
Karibu tena.